Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Ibadallah, we are still continue to learn Arabic language. And what are we going to learn today? Today, we are going to learn about how many dhama'ir, I mean, how many pronouns in Arabic language. Answer is, there are 12. 1, 2, 12 dhama'ir. Dhama'ir. Dhama'ir in Arabic language. There are 12 pronoun. 12 pronoun. Pronoun. Dhama'ir means pronoun. There are 12 dhama'ir in Arabic language. And today we are going to learn about the first dhama'ir in Arabic language. What is the first dhama'ir, or what is the first pronoun in Arabic language? Answer is, the first pronoun in Arabic language is ana. Ana. You will start to write in your book from right hand of your book to left hand of your book. It's different with the other subjects. Other subjects, you start to write from left hand of your book to right hand of your book. But Arabic, you start at the right hand, on the right hand of your book to left. And today we saying that we are learning about the first dhama'ir in Arabic language. The first dhama'ir in Arabic language is ana. What the meaning of ana? This is how they write down the word ana. This is how. And they pronounce ana, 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 ana. What the meaning of ana? Ana means I. Ana means I. Ana means I. Ana is used by a speaker. I mean, ana is used by a person who speaks to refer himself or to refer herself. I mean, to mention herself. I will write down for you. Ana is used by a speaker to refer himself or herself, or herself, or herself. Ana means I. It's used by a speaker. I mean, it's used by a person who speaks to refer him, to refer himself, mean to mention herself, or to refer himself means to mention himself or herself, or to mention herself, to refer herself. Ana. Ana the first. Ana is the first pronoun. Ana is the first damir in Arabic language. I want to tell you that this Arabic we are learning, this inshallah will help us to understand or to hear what Arabic people is talking about or they are speaking. We will be able to hear, and after time we will be able to speak with them by this Arabic we are learning. This Arabic we are learning. Also, this Arabic we are learning now will help us to translate the word of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Also, this Arabic we are learning now will help us to translate the holy book of Quran. This Arabic. I will give you example. This ana is a lot, in speaking. Also, is a lot in Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's words. Also, this a lot, you will get a lot of them in Quran. This ana. I will give example. When Allah said about what Ibrahim talking or speaking about, when Allah said about what Ibrahim said to his people, قال بل ربكم رب السماوات والأرض. قال بل ربكم, this is example. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا I told you that we are learning about first damir. First damir in Arabic is ana. Ana means I. Is used by a speaker, a person who speaks, to refer himself or herself. Wa ana, this example. Wa ana ala dhalika, wa ana ala dhalika min ash-shahidin, min ash-shahidin, min ash-shahidin, min ash-shahidin, shahidina. Qala, Prophet Ibrahim said, Qala, Prophet Ibrahim said to his people, Qala, Bal Rabbukum Rabbus samawati wal ardi. Nay, your Lord is a Lord of the heavens, wal ardi, and the Lord of the earth. Alladhi fatarahunna, who created them. Wa ana, this is our point. Wa ana, and I, wa ana and I. Ala dhalika, in that, min ash-shahidina, I am the one of witnesses. Wa ana ala dhalika min ash-shahidin, and in that I am the one of the witnesses. I said that, I told you that This Arabic we are learning now, this will help us to translate the word of the Quran. You see, today we are learning about Ana, the first pronoun, first damir or damair in Arabic language. Ana, we are learning about Ana. A lot, I told you that a lot of Ana in Quran. Here is the example. قال بل ربكم رب السماوات والأرض. He said, and Ibrahim said, Prophet Ibrahim said to his people, but Rabbukum, nay, your Lord, Rabbus Samawati, is a Lord, your Lord is the Lord of the heavens, wal ardi, and the earth. Alladhi fatarahunna, who created them. Wa ana, and I, and I, and I. Ala dhalika, in that, minashahidina, I am one of witnesses, of the witnesses. This is the first example of Ana in the Quran. Now I'm going to give you the example from the Prophet Muhammad's words. When the Prophet Muhammad said, Ana wa kafilul yatim, kafilul yatim, liyatim, ana wa kafilul yatim, ana wa kafilul yatim, liyatim, ana wa kafilul yatim, fil jannati, hakadha fil jannah. Ana wa kafilul yatim, ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha, fil jannati hakadha, fil jannati, fil jannati hakadha, fil jannati, fil jannati, fil jannati hakadha, hakadha, hakadha. Ana, we are learning about the first dhamir, the first pronoun in Arabic language. Ana. Ana means I. Ana means I. Ana, I, wa kafilul yatim, and a person who supports a child that whose parents are dead. Ana, I, wa kafilul yatim, and a person who supports a child his parents whose parents are dead. Fil jannati hakadha. Ana and I, me and him, I and him, we will be in the paradise hakadha, like this. The Prophet Muhammad gesture by his index finger while he's speaking about this. He's talking about this gesture by his index finger and the middle finger, and first make it like this. We will be hakadha. Hakadha means we will be like this. And then after, comfort between them. Comfort between index finger and middle finger. Come. This, what does this mean? This means we will be together. We will not be together in the same paradise, but we will be very near, around the corner. We'll be around the corner. We'll not be in the same paradise together, but we will be together like this, index finger and middle finger. Ana, I, and waka, ana means I, wakafilul yatim, and a person who supports an orphan, I mean who supports a child whose parents dead. Fil jannati hakadha, I and him, we will be in the paradise like this, like this. First make like this, and then comfort between his two fingers. This means we will not be together in the same paradise, but we will be very near, I with him. So I told you that this Arabic will help us to translate the word of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because Ana is a lot of them in This is the second example is enough. Second example is this is enough. So ana means I. We said that ana means I. Ana, this is the first damir. Ana means I. Ana means I. When you say ana, but there are different in pronunciation. There are different in pronunciation. In Quran or in Hadith, you say ana. When you are speaking, you say ana. When you are speaking, you say ana, ana, ana. But in the Quran and Hadith, I mean in the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's words, you say ana, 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 ana. Here you say ana. Here you say, in speaking, you say ana. Here you say ana, ana, ana wakafilul yatim. Ana wakafilul yatim. But the same meaning. Ana, ana, and ana. Same meaning, means I. I, for example, when you say ana, ana muallimun, ana muallimun, ana muallimun, ana muallimun means I am a teacher. I am a teacher. Ana muallimun, I am a teacher. When you say ana muallimuka, ana muallimuka, ana muallimuka, ana muallimuka, ana muallimuka, I am your teacher. When you say ana jiranuka, ana jiranuka, ana jiranuka, I am your neighbor. I am your neighbor. Ana jiranuka, ana jiranun. Wallahu a'lam, and Allah knows very well. Inshallah, today we will stop here and we will continue. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya Rabbal Alamin. Amin, amin. Inshallah we will continue. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya Rabbal Alamin. Amin, amin, amin. Bado tungali tunaishi na kusoma lugha ya Kiarabu, na bado tungali tunaishi katika dhamiri, na bado tunaishi katika dhamiri ya nahnu. Nahnu tulisoma vitendo dhahabna, nahnu dhahabna, tulisoma tukasoma na raja'na, raja'na tulisoma raja'na, tulisoma dakhalna, tulisoma kitendo dakhalna, tukasoma na kitendo kharajna, kharajna, tukasoma na kitendo jalasna, jalasna, tukasoma tafsiri ya Kiswahili. Leo inshallah vitendo hivi tunasaidiana katika tafsiri ya Kiingereza. Dhahabna maana yake nahnu, maana yake we, sisi. Nahnu maana yake we, sisi. Dhahabna, went, we went, we went. Nahnu means we, we went.
We went. We went. Nahnu dhahabna, we went. Sisi tulikwenda. Nahnu raja'na, we returned. We returned. We returned. Sisi tulirudi. Nahnu dakhalna, we enter or we went in. We went in. Maybe we went in the house. Tulikwenda, labda kama tulikwenda ndani, tuliingia ndani ya nyumba. Unaposema we went in, manake tuliingia. Dakhalna, nahnu dakhalna, sisi tuliingia. We went au we came in au we came in. Na kuandikia kwa huku. Came in. We came in. Dakhalna. Kharajna, we went out. Kharajna, tulitoka. We went out. We went out or we came out. Came out. Jalasna, we sat down. We sat down. Tulikaa chini. Dhahabna, we went. Raja'na, we returned. Dakhalna, we came in or we went in. Kharajna, we went out or we came out. Jalasna, we sat down. Somo la leo insha Allah tunaendelea na vitendo vya mbele. Tunaendelea na vitendo vya mbele. Tunaendelea na vitendo vya mbele. Tunamalizia dhamiri, tunamalizia vitendo vilivyobaki chini. Leo utaunganisha ni kitendo cha jalasna 1 2 3 4 5. Kwa qumna ni kitendo cha sita hichi. Qumna, waqafna ni kitendo cha saba. Waqafna kitendo cha saba. Tuna akalna cha nane. Akalna, sharibna, shabi'na. Shabi'na, shabi'na, tulishiba sisi. Tumesema dhamiri ya nahnu, dhamiri ya nahnu vitendo vyake vyote vitamalizia na nuni na alifu. Qumna, waqafna, nahnu akalna, nahnu sharibna, nahnu shabi'na, nahnu farihna, nahnu dhahikna, nahnu katabna, nahnu. Hivyo manake vitendo vyake vyote vitamalizia na hivyo nahnu. Kwa hiyo utakapopata vitendo hivi, utakapofungua sasa katika Qur'ani au hadithi au maneno ya Kiarabu, utakikuta kitendo kimekuja kwa namna hii, hata kama utakuwa hukijui maana yake, lakini utajua hichi kinaingia katika nahnu hichi, utajua tu. Na tulisema kwamba Utakapojaribu kuangalia angalia katika Qur'ani, utakapokuta imekuja hii peke yake, basi maana yake ni qumna, tumesimama. Na kama imeongezeka kitu nyuma, labda kwa mfano imekuja ma qumna, ma qumna, hatukusimama sisi. Ma qumna, hii itakuwa inabadilika maana. Kama imekuja haina kitu nyuma, basi maana yake tumesimama au tulisimama. Lakini kama imekuja kwa mfano herufi ya ma qumna, hatukusimama sisi bwana. Ma qumna, hatukusimama sisi. Au waqafna, ma waqafna, ma waqafna, ma waqafna, ma waqafna, hatukustopu sisi bwana. Ma waqafna, hatukustopu sisi. Ma waqafna, hatukustopu sisi. Ma akalna, ma akalna, akalna, ma akalna, hatukula sisi. Ma akalna, hatukula sisi. Ma sharibna, ma sharibna, sharibna, hatukunywa sisi. Ma shabi'na, ma shabi'na, hatujashiba sisi. Hebu jaza jaza kama iko. Ma shabi'na, hatujashiba sisi bado. We kama jaza iko, we weka tu, kama makoko kama kitu gani, we weka tu. Ma shabi'na, sisi hatujashiba bado. Ma shabi'na. Au kwa mfano itakapokuja, kwa mfano ikafuatiwa na hal, au ikaja na, kwa mfano ikafuatiwa na hal. Hili ni suala sasa unauliza. Hal qumna, je tumesimama sisi? Kwani tumesimama sisi? Hal qumna, kwani tumesimama sisi? Hal qumna, kwani tumesimama sisi? Ha? Hal waqafna, kwani tumestopu sisi? Ha? Kwani tumestopu sisi? Hal akalna, kwani tumekula sisi? Ha? Hal sharibna, kwani tumekunywa sisi? Ha? Hal shabi'na, kwani tumeshiba sisi? Hatujashiba sisi. Kwa hiyo itakapokuwa peke yake itakuwa nahnu qumna, sisi tulisimama. Nahnu waqafna, sisi tulisimama au tulistopu. Nahnu akalna, sisi tulikula. Nahnu sharibna, sisi tulikunywa. Nahnu shabi'na, sisi tulishiba. Nahnu qumna, sisi, nahnu qumna, sisi tulisimama. Nahnu waqafna, sisi tulisita. Nahnu akalna, sisi tulikula. Nahnu sharibna, sisi tulishiba. Nahnu shabi'na, sisi tulishiba. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajue zaidi. Leo inshallah taishia hapa, tutakuja kuendelea siku nyingine.